Kwenye biashara, inawezekana ungekuwa mfanyabiashara mkubwa tu. Sasa umeamua kuyaacha hayo, ukaja kutafuta elimu, utumie muda wako vizuri. Idha kunta fi shay'in fakun fihi, unapoamua kuwa kwenye jambo fulani, ingia kwenye hilo jambo mazima, madamu ni jambo la kheri. Ususu manhaji talabil ilmi inda salaf. Kipengele cha pili, misingi ya manhaji ya kutafuta elimu kwa wema waliotangulia. Hapa nimesema nitataja misingi minne. Msingi wa kwanza, ikhlasu nia, kuitakasa nia. Wanasema awwalul ilmi an-niya, mwanzo wa elimu ni kusahihisha nia yako. Jiulize swali, kwa nini uko hapa? Kwa nini unatafuta elimu? Kwa nini upo Mahad ibn Umar? Kwa nini unajifunza? Sualu muhimu. Hili swali ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Unapokuwa katika njia ya kutafuta elimu, jiulize kwa nini natafuta elimu. Wewe ambaye uko Mahad, jiulize hili swali. Wewe ambaye unafuatilia muhadhara huu au umekaa msikitini, kwa nini niko msikitini? Kwa nini na mimi nimejumuika kwenye muhadhara huu? Swali muhimu sana. Lipi jibu sahihi la swali hili? Limadha ataallam? Kwa nini najifunza? Na hapa ndipo unapoanza kurekebisha nia yako, eh? Limadha ataallam, kwa nini najifunza? Mwanazuoni Ibn al-Muflih alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Al-Adabu Shar'iyya kwamba Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala suila an al-ikhlas fi al-ilmi, aliulizwa nini maana ya ikhlas kwenye kutafuta elimu, akasema an tanwiya bil ilmi nafya al-jahli an nafsik. Ikhlas katika kutafuta elimu, kutakasania katika kutafuta elimu ni kunuia kwenye kujifunza kwako kuwa unaondosha ujinga ulio nao, kwa sababu ili uweze kumwabudu Allah azza wa jalla ala basira vile inavyotakiwa, ni lazima uondoshe ujinga, wa ila utakuwa unafanya ibada kwa kufuata mkumbo. Watu wamerukuu na wewe unarukuu, watu wamesujudu na wewe umesujudu. Baada ya swala unaona watu wanashika tu vidole hivi, hujui wanasema nini, na wewe baada ya swala unashika vidole. Kuna mwanahabari mmoja aliwahi kutoa kisa cha kuchekesha lakini kinasikitisha wakati huo huo. Kuna mtu mmoja kila baada ya swala anaonekana tena yeye amesema ameshika ile tasbih, anazungusha hivi. Sisi tunahesabu kwa vidole au hivi tulivyozoea. Sasa ameona watu na matasbihi yao, na yeye kabeba tasbihi yake, baada ya swala anazungusha. Sasa siku hiyo kama wanavyosema Waswahili, japo haya maneno si sawa, Mungu si Uthmani, akapiga miayo bwana. Sijui imekuwaje Mungu si Uthmani, Waswahili sijui wametoa wapi haya maneno. Tangu lini Mungu akawa Uthmani? Mungu ni Mungu na Uthmani ni Uthmani. Huyu ni muumba na huyu ni kiumbe. Yule bwana akapiga miayo, 51, 52, 53. Kumbe alikuwa anahesabu tu. Watu walifikiri ni subhanallah labda au alhamdulillah au Allahu akbar. Kumbe alikuwa anahesabu tu, ndio amemaliza. Utaingia kwenye mkumbo wa namna hii kama utakuwa unafanya ibada bila ya elimu. Huwezi amini, mpaka sasa kuna watu ndani ya swala wanatingisha midomo lakini hawajui wanasema nini, kwa sababu wanaona tu watu wanatingisha. Unasoma nini? Si huyu pia anatingisha, huyu hatingishi, huyu anasoma. Wewe unasoma nini? Hajui maskini. Yaabudu Allah ala jahl, anamwabudu Allah azza wa jalla kwa ujinga. Kwa hiyo maana ya ikhlas katika kutafuta elimu, jambo la kwanza, antanwiya rafa aljahli an nafsik, unuie kujiondoshea nini? Kujiondoshea ujinga. Umekuja ujifunze ili ujue vile ambavyo ulikuwa hujui. Jamani, katika watu wanaoenjoy ni wale wanaomwabudu Allah, ni wale wanaofanya ibada wakiwa wanajua kile wanachokifanya. Hawa watu wanaenjoy sana. Tuko ndani ya mwezi wa Shawwal, nafikiri leo ni Shawwal 20. Umepita mwezi wa Ramadhan hapa nyuma. Katika ibada tulizokuwa tunazifanya ni salatu tarawih, si ndio?
Na misikiti mengi mengi ya wanasunna kama sio yote wanajitahidi angalau wahitimishe msaafu walau mara ndani ya Ramadhani nzima. Wengi wanafanya hivyo, wengine wanakwenda zaidi ya mara moja, mara moja na nusu, mara mbili, wengine mpaka mara tatu. Wale waliopo chini ya hapo angalau basi ndani ya Ramadhani wawe wamemaliza nusu msahafu, kama hawatamaliza msahafu mzima, wa hakadha. Katika watu wanaopata ladha ya salatu tarawih ni wale ambao wanajua kinachosomwa na imamu. Ndivyo ama sivyo? Kama unajua imamu anasoma nini, au unajua tu huyu aende atakavyoenda, hawezi kuvuka fabiai hadithin ba'dahu yu'minun. Leo si juzu moja havuki hapa, yaani avuti atakavyovuta. Akifika hapa atakuwa yuko kwenye rakaa ya mwisho, atarukuu tu. Lakini wale wenzangu na mimi ambao hawajui huyu kaanzia wapi anaenda wapi, wanapata tabu. Maana hujui hata kukadiria atarukuu saa ngapi, atarukuu akifika wapi. Kwa hiyo kuna ladha unaikosa. Ndio maana katika tarawih zinazosumbua na watu wanakuwa wamechangamka ni siku imamu anasoma juzu amma. Hiyo siku maamuma wanachangamka, hakuna anayelala. Jivuruge, unyamaze, sio usahau. Allahu akbar, umesoma suratul Fatiha alafu amma yatasaalun, nyamaza kidogo, kama vile unameza mate. Unaweza ukasikia mpaka kina mama anin nabail azim, wanakosoaga mpaka watu wa safu al-akhir, safu ya mwisho kwenye juzu amma. Ukinyamaza tu umetwangwa. Kwenye alif lam mim, ni wewe tu na msaidizi wako hapa nyuma. Tena msaidizi wala hana haraka, anajua hakuna anayejua hapa. Kwa hiyo anakuacha utokwe na jasho wewe mpaka akiona huyu kashindwa sasa, atamuruna an-nasa bilbirri, anakustua, unaendelea. Lakini usilete hayo maskhara kwenye juzu amma, mpaka watoto wa madrasa wataosha nyota zao kwamba leo nimemkosoa imamu. Watu wanakuwa wamechangamka kwenye juzu amma. Kwa nini? Si wanaijua. Kwa hiyo wanajihisi na sisi leo tumeshirikishwa kwenye salatu tarawih, ni sehemu kwenye salatu tarawih. Wanaenjoy zaidi kwa sababu wanajua imamu anachokisoma. Wanaweza pia kumkadiria kwamba huyu akifika hapa huyu atarukuu. Huu ni mfano wa salatu tarawih, lakini hakadha fi kulli ibada, kwenye kila ibada kama umejifunza vizuri hupati tabu. Kwa hiyo kusoma kwako msingi wa kwanza iwe ni kwa ajili ya Allah, kwa maana unakusudia kuondoa ujinga kwenye nafsi yako, ili uijue dini yako, umjue Mola wako, ukijue kitabu chako, ujue ni kwa namna gani unafanya ibada. Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an ametuhimiza ikhlas kwenye kila khairi, kwenye kila ibada, na kutafuta elimu ni ibada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Mtume alayhi salatu wassalam, tukiachilia mbali hadithi nyingi zinazohimiza ikhlas, kwa kuwa mlango ni mlango wa elimu, tutaje hadithi ambazo zimekwenda kwenye elimu moja kwa moja. Anasema alayhi salatu wassalam, man taallama alilma mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yataallamuhu illa liyusiba aradan min ad-dunya lam yajid arfa aljannati yawm alqiyama, ay rihaha. Yoyote atakayejifunza elimu, elimu ambayo watu wanajifunza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, yeye akajifunza kwa ajili ya kutafuta dunia, huyu hatanusa hata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Kuna watu hujifunza kwa malengo tofauti, lakini lengo kubwa na lengo mama linatakiwa liwe ikhlas. Ukikosa ikhlas unapoteza umri wako katika kutafuta elimu na utakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama kwa hiyo elimu uliyojifunza. Fala taallamu alilma litubahu bihi alulama wala litumaru bihi sufaha wala litakhayyaru bihi almajalis faman faala dhalika fannar annar. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, na sanadi yake ni sanadi ambayo ameisahihisha wanazuoni. La tataallamu alilma litubahu bihi alulama, msijifunze elimu ili na nyinyi mkajitambe mbele ya wasomi kwamba na mimi msomi. Wala litumaru bihi sufaha, wala msijifunze elimu ili mkabishane na wajinga kwamba wewe unajua nini, mimi najua, mimi nimesoma almasalatu kadha wa kadha wa kadha. Hapana.
Wala takhayyaru bihi almajalis, wala msijifunze elimu ili muonekane bora, mtangulizwe kwenye vikao vya watu. Kuna mtu lengo lake ndio hilo tu, kwamba mimi nasoma nikirudi kijijini wale wengi wameishia ibtidai mutawasita, mimi nina thanawi, hakuna shughuli ya kidini itakayofanyika wakaacha kunialika wale. Kwa hiyo lengo lako urudi kijijini uwe alwatani, kwenye kila jambo umeitwa wewe, tena huko high table pale kabisa nini, nimemaliza thanawi mahad ibn Umar, nani atasema hapa mbele yangu? Hawa wote takataka. Hapana, yasiwe hayo ni malengo yako. Allah akikuinua alhamdulillah, lakini usisome ili